Daktari.
Mimi ningependa daktari, unajua hapo hapo tutie Sofia. Mume wako, unajua watu wengi wanataka kusema, maana wengi wanasema mume wa Sofia sasa ni nani ambaye ana maana
Hapa nyumbani kwangu tumezoea tunakula saa 12:30.
saa 12:30.
Saa 12:30. Na unajua katika watu ambao wanaathirika sana na hili jambo la afya ya akili, I think waandishi wa habari kwenye media, mapolisi, madaktari wenyewe wako kwenye hatarishi.
Media.
Unajua afya ya akili inaletwa na vitu vingi sana, sio tu kwenye ukuaji, lakini pia changamoto za maofisini. Unajua unakuta unafanya kazi na mtu ambaye boss labda tayari naye ana changamoto ya akili lakini hajijui.
Yeah. Yeah. Ana changamoto. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hizi ni EXCLUSIVE za Imelda Mtema, na leo tumekuwa na wakati mwingine mzuri kabisa sana sana. Ninachokiamini mimi wewe utakifurahia hichi ambacho unachoenda kukisikia kutoka kwa mwanadada, mwanamama na pia kabisa wale ambao wako kwenye kumbukumbu zao vizuri miaka hiyo ya 2001 kulikuwa kuna mrembo kutokea Tanga anajulikana kama Sofia Alidi Byanaku. Niko naye hapa na yeye tutaenda kuzungumza naye vitu vingi kwa sababu ni mmoja wa warembo ambao kiukweli huko nyuma mambo yalikuwa ni mazuri kabisa, lakini leo yuko tofauti kabisa. Leo ni mtaalamu wa afya na ana vitu vingi vizuri ambavyo natamani sana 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 uvisikie, na kubwa kabisa ni kuhusu mambo ya afya ya akili. Tunaona sasa hivi vitu vingi vinavyotokea, tunaona watu wanajiua, tunaona watu wanakosa wapi wazungumze, wapi waongee, ili basi waweze kupata amani ya moyo, amani ya akili. Basi ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Mayunga. Twende tukasikilize vitu vizuri kutoka kwa Sofia Byanaku.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mambo
Mambo poa Imelda.
za mwaka mpya kwanza.
Nashukuru Mungu tumechaguliwa na wewe, heri ya mwaka mpya.
Asante. Kwanza kabisa kabla tujaenda mbele kidogo, unajua nikizungumza miaka 2000, Sofia ni muda mrefu kidogo, tunaongea zaidi ya miaka 20 na kitu, 22 huko. Ndo ulikuwa mrembo. Lakini leo hii ninavyokuambia unaweza kwenda bado kugombea urembo na ukapita.
Asante, nashukuru.
Yeah.
Nashukuru sana.
Natamani kujua yani ni nini hasa, nini ambacho kinakufanya unaonekana bado msichana mzuri, na najua ni mama, na najua ni mke, lakini nini ambacho kinakufanya unakuwa mdogo, uzee kidogo unakaa pembeni? Nipe siri yako kidogo ili wengine waweze kupata angalau idea na waweze hata kufanya ambayo unayafanya.
Asante Imelda kwa sifa zote hizo. Nashukuru Mungu kwa kweli. Unajua mtu anajisikia vizuri unaposifiwa.
Yeah.
Usisubiri mpaka mtu afe.
Yeah.
Na asante sana. Kiukweli sidhani kama nina maajabu ninayofanya. Kwanza tu nadhani pia ni vya kurithi zaidi. Lakini pia kwa sababu tu niko kwenye sekta ya afya tayari, kidogo ninauelewa jinsi gani ya maybe kujitunza zaidi kiafya na kitu gani cha kula, kwa kidogo najitahidi.
Yes. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuna mambo fulani yale ya kula kula ovyo. Unajua kuna kweli kwenye nidhamu ya kula watu hawayazingatii. Nafikiri kuna mambo ya kula chips, anakula nini, anakula nini. Labda ungewaambia labda kuna vitu hivyo unaviepuka.
Nimejifunza tu kuwa labda kwa kula kwa kiasi, kwa sababu nimegundua kwa sababu niko kwenye hii mambo ya afya kwamba chakula ni sehemu ya mtu kupata kuongezeka mwili. Kwa hiyo najifunza kula kwa nakula kila kitu lakini kwa kiasi.
Kwa kiasi.
Yes.
Okay.
Yeah, ndio ninachokifanya.
Haya. Hapa Sofia nimekufuata hapa ni pana wengi wanapafahamu kama Dr. Plaza, na tunajua umetoka kwenye safari ndefu, safari ya urembo na mambo mengine mpaka umefika hapa. Ningetamani kujua hapa ulifikaje, na najua kabisa ni mmoja wa wataalamu wa afya, yani ni mtu ambaye ukifika ukiwa una vitu fulani, hata ukiangalia kwenye posti zako Instagram kuna vitu unavielezea vingi sana vinavyohusiana na afya.
Okay. Kama ulivyosema, mimi kwanza ni banka. Nimeanza kufanya kazi kama banker. Nimefanya kazi kwa miaka karibu 6-7. Nimeanza Stanbic Bank Tanzania, nikahamia NMB Tanzania. Halafu ndio wazo la Doctors Plaza likanifikia. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa Doctors Plaza Polyclinic. Hivyo ndio nilivyoanza. Lakini ni kitu ambacho nilikuwa napenda na pia nimesomea ku manage vituo vya afya. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Lakini degree yangu ya kwanza nilisomea sociology, ni mambo ya jamii. Kwa hiyo ni mle mle tu. Alafu nikaenda kusomea Masters in Health Policy Planning and Management. Ndio kwenye mambo haya ambayo nayafanya sasa hivi.
Kwa afya ya jamii zaidi, lakini nasimamia kituo cha afya pia. Ndio jinsi nimefika hapa.
Ambapo ndo hapa Dr. Plaza.
Ndo hapa Dr. Plaza.
Umesema ni mmoja ya waanzilishi wa Dr. Plaza, na maana kwamba wakati mnataka kuanzisha hivi mlikusanyika au mlikutana baadhi ya marafiki au watu ambao mnajuana mkaona bora tufanye hichi kitu?
Ni kitu cha kifamilia. Ya, kwa ni mimi na mume wangu, kwa hiyo ndio tumeanzisha Dr. Plaza. Yeah, so group la watu wengi. So ni biashara ya kifamilia.
Ya kifamilia. Okay. Na tukija sasa, Sofia, unadisa na mambo ya watu wa afya ya akili. Ningependa uelezee zaidi kidogo kwa nini uliamua pia kujikita kwenye mambo ya afya ya akili? Nini ambacho umekiona au kitu gani ambacho kimekwambia bwana hapa kimeclick, inabidi watu watambue hili?
Sasa unajua nimekuwa kwenye afya kwa sasa hivi ni mwaka wa 11 unaingia, 2024 2024. Huu ni mwaka wa 11 tangu niko kwenye biashara hii ya afya. Kwa nimekuwa nikifanya kazi na wataalamu wa afya mbalimbali, lakini pia nimeolewa na daktari. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikikiona kwa muda mrefu na nikagundua kuna uhitaji mkubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa nchi ambazo zimeendelea ni kitu ambacho watu wanakifahamu. Yaani kuna uelewa mkubwa sana, lakini kwa Tanzania afya ya akili kidogo bado tuko nyuma. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba hilo ni tatizo, nikaona hakuna budi kuikamata fursa. Lakini sio kwa kutengeneza tu pesa, lakini pia kwa kutoa elimu kwa watu. Kujua kwamba hii changamoto inatuathiri sisi kama binadamu, kwa mtu mmoja mmoja, kwa mataasisi au kampuni, lakini pia kwa nchi. Hichi kitu kisipokiangaliwa kinaweza kikafanya pia uchumi wetu usiwe sawa. Kwa sababu mtu anapokuwa na changamoto ya afya ya akili anakuwa hawezi, kwanza hata kwenye mahusiano huwezi kuwa na mahusiano ambayo ni sahihi au ambayo yatakuwa ni bora.
Sahihi.
Kwa unakuwa na migogoro mingi sana. Ukiwa na migogoro ina maana huwezi kufanya kazi. Kwa maana unakuta makazini tuna watu wana tabia tofauti, lakini sisi kazi yetu ya kwanza ni kuwahukumu, lakini hatujui chanzo, lakini kumbe kuna chanzo.
Hatujui
Lakini pia ukiangalia, kwa hiyo ukiona watu hawezi kufanya kazi vizuri kwenye makazi, ina maana nchi pia uchumi utayumba.
kweli kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekigundua, na hii hatupaswi, hii elimu inapaswa kutolewa kutoka ili, kwa watu ili waweze kulea watoto wetu, tuweze kulea watoto wetu vizuri, ili zile athari ambazo sisi tulizipata wao wasizipate, ili waweze kuwa kwenye ustawi mzuri, ili waweze kuwa wananchi wazuri, wawe waume wazuri, wawe wake wazuri, wafanyakazi wazuri, and then tutakuwa na nchi ambayo ni nzuri yani.
Nzuri.
Yeah.
Kwa maelezo yako Sofia, ina maana kwamba sasa, kwa sababu unajua ukisema hivyo ina maana kwa hapa nchini kwetu inawezekana kabisa katika nyumba tano lazima nyumba moja kutakuwa kuna mtu mwenye tatizo hilo.
Sina statistics za uhakika, lakini nyumba tano nadhani ni nyingi sana.
Ni nyingi eh?
Kwa sababu unajua changamoto ya afya ya akili sio lazima mtu akote makopo.
Akote makopo ya
Ni vitu tu vidogo vidogo, yani mtu tu vinakukera, lakini kumbe tuna matatizo ya afya, tunaumwa yani wengi. Hata mimi inawezekana naumwa au wewe unaumwa kama hujawahi kugundua, labda hujafanyiwa huo uchunguzi. Lakini changamoto za akili ni kitu ambacho mtu anaweza kaishi nacho pale tu akigundua kwamba ana hiyo tatizo.
na tatizo.
Utaambiwa utumie dawa au uepuke vitu fulani. Kwa ni kitu ambacho kinawezekanika. Kuna watu ambao ni viongozi wa makampuni makubwa sana, hata marais wana changamoto za afya ya akili, lakini wameshatambua tatizo lao na wanajua jinsi ya kuishi nalo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Aha. Kwenye kupitia hiyo Sofia, nafikiri watu wengi watakuwa wanajua. Sasa unafikiri baada ya kwamba hivyo kuna watu wengi wanawezekana wakawa hivyo na bado wanaendelea kulificha tatizo, au wanaweza akaja kwako akazungumza na wewe ukasema huyu yuko perfect, lakini uko mbele ikaa kuna tatizo. Unashauri nini?
Kama unavyosema ni kweli, unajua afya ya akili imewekwa, wanaita stigma kwa Kiswahili fasaha inaitwa unyanyapaaji.
Yaani kama mtu anaona kama unyanyapaaji
Ehe. Kwa sababu mtu akisema ana changamoto ya akili inakuwa tu ni kama yani anaonekana huyu kichaa.
Sasa bipolar huyo.
Ni kama vile ilivyokuwa HIV AIDS. Lakini sasa hivi kuna watu wanaishi na HIV AIDS vizuri tu na wanajitangaza na wanaishi maisha yao vizuri, wanafanya kazi vizuri na afya nzuri.
Yes, yes.
Pale tu unapokuwa umejitambua. Kwa hiyo nachotaka kusema, unajua ndio maana tunataka watu wapate uelewa.
Yeah.
Ukishapata uelewa unaweza, ni rahisi kujitambua. Lakini wengi wetu tunakuwa tunaishi na hizi shida kwa sababu hatujitambui.
Tambui.
Umenielewa? Na ndio maana kama kampuni ambayo nimeanzisha kuhusiana na haya mambo ya masuala ya afya ya akili inaitwa Bloom Wellness Tanzania. Sisi tumejikita zaidi kwenye kufanya kazi na makampuni ya kiserikali na pia ambayo sio ya kiserikali, private. Tunafanyaje kazi? Sisi kazi yetu ni kwenda Kufanya kazi labda na taasisi Imelda. Tunafika pale, tunatoa uelewa au awareness ya kuhusu changamoto za afya ya akili. Tumeanzia makazini kwa sababu gani? Kwa sababu ni rahisi kuwapata watu kwa pamoja. Lakini pia mara nyingi watu wengi tunaishi makazini zaidi ya majumbani kwetu. Umenielewa? Lakini pia unakuta ukiwafundisha wale watu wa makazini, hata kama mwenzake labda hayupo kazini, ile elimu anaweza kaipeleka kwa mwenzake ambaye yuko nyumbani ambaye yeye hajapata hiyo elimu. Sijui umenipata?
Nishakupata vizuri.
Lakini pia wale watu ambao tunawafundisha makazini wataenda kujifunza jinsi ya kulea watoto wao waepukane na zile changamoto za afya ya akili. Kwa sababu mara nyingi hizi changamoto zinaanzia kwenye utoto. Lakini sisi tunaamini kwamba tunavolea watoto wetu ni sawa, lakini kumbe tunawapa athari kubwa sana ambazo zinakuja kujitokeza baadaye kwenye ukubwa. Na kwa hiyo na jinsi ya kuwakinga watoto wetu, jinsi ya kuwalea watoto wetu, sio kama uwalee kama mayai, lakini uwalee kwenye mazingira ambayo yatawafanya wasiharibike kisaikolojia. Mambo ni mengi sana. Tunavyotumia muda mwingi sana kukaa makazini, tunaachia watoto na madada. Unakuta madada wana changamoto za akili.
Kabisa.
Wanawalea ambavyo sivyo. Sisi tunafika nyumbani, tupo muda mchache, hujui. Kumbe mtoto anapata, wanaita kwa wazungu wanaita trauma. Ya kwa ni vitu vidogo, lakini yani kwa tunawafundisha watu jinsi ya kukabiliana na hizi changamoto. Hata yeye mwenyewe jinsi ya kujikabili, aweze kwenda kukabiliana na mwenzake ambaye tayari ana hizo changamoto za akili.
Ana changamoto za
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipya sana kwa Tanzania, lakini ni kitu ambacho watu wachache sana wameshajitokeza pia kwenda kuanza kukiongelea kama mimi. Ya, na pia serikali naona imeona kuna umuhimu mkubwa sana. Kama waziri pia mwaka jana nadhani katika vipaumbele vya afya kwenye Wizara ya Afya, I think afya ya akili pia ni kimoja wapo. Kwa kuna mikakati mingi sana ambayo serikali imeona kuna umuhimu. Kwa na sisi wananchi pia nadhani ni wakati mzuri wa kuendelea kupiga kelele ili kuweza kusaidiana na serikali.
Kwenye hiyo ambayo mmeianzisha taasisi ya Bloom, mmefanikiwaje?
Tumefanikiwa kuona makampuni kadhaa kutoa elimu.
Sawa.
Ya, lakini kusema kwamba tumefanikiwaje nadhani ni mapema sana, lakini tunaamini kwamba elimu imeenda na tunaona tunapata.
Mapema ya.
Unajua ukitoa elimu afu watu wakarudi kwako kuomba msaada, kutaka kupata kutatuliwa changamoto yao, ina maana umefikisha ujumbe.
Yeah. Umefikisha ujumbe sawa.
Watu wameelewa, wamejitafakari, wamejitathmini kwamba wana shida. Kwa ni kitu kizuri sana.
Aha.
Kwa hiyo kinazidi kutupa moyo kuendelea kufanyia kazi hili jambo.
Aha. Mimi nafikiri hapo Sofia watu wengi watakuwa wameelewa vitu vingi ambavyo wamevizungumza, na hata basi hata kama kuna mashirika, makampuni, naamini kwa kupitia hiyo nasema wenye kutafuta watatafuta ili waweze kupata, hata wafanyakazi wao waweze kupata elimu, kwa sababu wengi wanakuwa na changamoto nyingi.
Kabisa.
Ukuta mfanyakazi anafanya kazi, ana madeni, ana manini.
Kabisa, alafu tena kuongezea hilo, unajua afya ya akili inaletwa na vitu vingi sana, sio tu kwenye ukuaji, lakini pia changamoto za maofisini. Unajua unakuta unafanya kazi na mtu ambaye boss labda tayari naye ana changamoto ya akili, lakini hajijui, anakupa msongo wa mawazo wewe, na wewe unachanganyikiwa.
Yes. Yeah. Ana changamoto. Unachanganyikiwa, yeah.
Lakini je, hatujui jinsi ya mambo ya pesa, financial, hatuna ile financial literacy.
Yeah. Yes.
Hatujui jinsi ya
Kumanage hela zetu,
kutumia hela zetu vizuri na kuzipangilia. Maana unakuta ikifika wakati wa school fees unaanza kukopa.
Unaanza kukopa.
Na utafikiri kuwa hujui kama mtoto anasoma au hujui kama wewe tumepanga majumbani, unaanza kukopa.
Majumbani.
Ni kwa sababu hatujui jinsi ya kuplan.
Kukopa, ya. Ya kuweza kumanage fedha zetu, ya.
Lakini ukiwa kwenye hiyo hali sasa ndio unapata msongo wa mawazo, mahusiano sio mazuri, hujui jinsi ya kutunza pesa, una trauma zako tangu umezaliwa, ofisini kwako una changamoto ya bosi ambaye haeleweki. Unakuwa mtu aina gani?
Unakuwa kwa kweli
Ndio maana wanaume wenzetu wanashinda baa. Sisi wanawake tukikaa nyumbani tunapiga kelele, wanaume wanataka kurudi nyumbani. Kwa hiyo yani ni inaleta shida kubwa sana ya.
kurudi nyumbani. Inaleta shida. Hiyo nafikiri wameelewa. Sasa tukija katika upande mwingine Sofia, kama hivyo unavyojua mara nyingi kama hapo unasema uko kazini kuanzia asubuhi na unakutana pia ndo na mambo ya hapa, kama ukuja hospitali ni mambo mengi, utakutana na stress hii, ukuta mgonjwa labda utaumia. Niambie kuhusiana na nyumbani sasa, familia, wengi wakitaka kujua upo single au ni mama wa watoto wangapi?
Okay.
Na mimi naweza nikajua labda una watoto, mtazamaji wangu hajui.
Mimi nimebahatika. Nina mwenza, nimeolewa, nimebahatika kupata watoto wanne. Yeah.
Watoto wanne. Mashallah. Mungu ni mwema. Kwa hiyo sasa, na mwanzo kabisa ulikuwa unasema kwamba mwenzako naye mko katika
Yeah, yeye ni daktari kabisa. Mimi sio daktari, mimi ni public health specialist. Lakini mwenzangu ni daktari.
Aha. Okay. Na muda sasa nyumbani nafikiri ni muda wako upi sasa?
Kutumia na familia, maana kama hivi unapokuja kazini, utatoka asubuhi na nini.
Unajua naweza kusema kwamba labda ni bahati, sio bahati lakini ni kidogo ni rahisi unapokuwa umejiajiri kubalance muda. Kubalance pia sio ngumu, lakini unaweza tu ukaamua kuweka vipaumbele fulani, ukavipa umuhimu zaidi kwa sababu tu umejiajiri. Kwa hiyo najitahidi kadri ya uwezo wangu kubalance kwa sababu na watoto ambao bado wanahitaji kuwepo muda mwingi nyumbani. Japokuwa mwenzangu yeye ameajiriwa, kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo najitahidi kuziba lile pengo ambalo la mwenzangu yeye anakuwa hayupo nyumbani muda mrefu ya.
Aha. Najua umeolewa na wewe sio daktari, lakini umeolewa na daktari, na daktari atakuwa ni mtaalamu kabisa wa vitu muhimu sana katika mwili wa binadamu. Na tunaona madaktari wengi wanavyoweza kuhamasisha watu kama wanavyosema vyakula na nini na nini. Sasa wewe najua umeolewa na daktari na wewe ni mtaalamu au mshauri wa mambo fulani fulani ya kiafya. Mapishi ya nyumbani yakoje?
Okay, mapishi nyumbani, unajua watu wengi tunakuwa tuna zile, sijui niseme nini. Tuna yani okay, nyumbani labda nifupishe kwamba mimi nakula kila kitu. Kila kitu nakula, lakini kwa kiwango na kwa muda upi. Pia hiyo inasaidia sana. Unajua sisi Waswahili tumezoea kula saa 6 usiku unarudi nyumbani unakula. Unanielewa? Lakini mimi kiukweli kwa nyumbani kwangu tumezoea tunakula saa 12:30.
Saa 12:30
Saa 12:30. Yaani hapo umechelewa sana saa 1. Hiyo yes, inasaidia sana.
ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo hata mpaka watoto washazoea saa 12:30 ndio chakula.
Saa 12:30, saa 1 yani tunakula. Kwa sababu hapo inakupa at least ule muda wa kukaa kabla hujalala. Chakula kina digest, kina, umeelewa eh? Vizuri.
Kwa hapo Sofia kila saa 12:30 ni mpaka kesho.
Mpaka kesho. Vizuri tu. Na nimeshazoea ni kwa muda mrefu sana.
Ni muda gani sasa?
Tangu nafanya hivi? Miaka mingi. Na lakini pia hili pia nimejifunza kutoka kwa mume wangu. Yeye ndo alinifundisha zaidi hilo. Kwa sababu labda yeye yuko kwenye zaidi ndo daktari.
Mimi ningependa daktari, unajua hapo hapo tutie Sofia. Mume wako unajua watu wengi wanataka kusema, maana wengi wanasema mume wa Sofia saa 12 ni nani ambaye ana maana kwanza saa 12 Sofia mpaka kesho huko.
Saa 12:30 kabisa, saa 12:30 saa 1. Inawezekana kabisa, inaweza.
Tungeweza kumjua kidogo. Tutaenda naye
Mume wangu. Mume wangu yeye ni anaitwa Mohamed Janabi.
Mohamed Janabi. Sawa kabisa.
Yes.
Basi mimi najua mtazamaji mwenyewe atakuwa ameshajua.
Yeah.
Jamani, saa 12:30 chakula ni akiliki.
Yeah. No, Imelda, ni kweli mimi nakwambia, yani wewe jitahidi ufanye hivi.
Sawa.
Itakusaidia sana.
Okay.
Kwa ile saa 12:30 unakula vizuri tu, unapata muda wa saa 1, saa 12:30 mpaka saa 1. Saa 4 unakuwa umeshalala, chakula kimepungua kwenye tumbo, unalala vizuri na hata usingizi unakuwa mzuri. Huko unakula saa 4, sijui saa 5. Ukimaliza hapo unaenda kuoga unalala.
Ni uongo, huwezi kupata.
Hata usingizi yani unakuwa ya kiafya inakuwa sio nzuri.
Sio nzuri.
Na ni kitu ukijifundisha inasaidia sana.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa Sofia tuli kidogo soda unaweza ukanywa labda mara ngapi? Wewe umesha labda
Nakunywa. Nisiwe mwongo, nakunywa soda. Lakini tu sio mtu wa soda sana, lakini nikijisikia kunywa soda nakunywa.
Mkate.
Nakula. Nakula kabisa. Kila kitu unakula kwa kiasi. Yes. So yani unakula yani mimi nimejifunza jinsi ya kula kwa kiasi.
Aha. Na naamini kwa sababu kama umejifunza na watoto wamejifunza hicho pia.
Na wao pia unajua wanavyokuwa wanaona. Yeah, na wao pia wanakula lakini yani wanajitahidi kwa sababu wanaona sisi ambavyo pia tunavyoishi.
Unajua kuna mwingine unaweza kumwambia labda umuhimu kabisa wa chakula ili kiweze kudigest, kiyayuke, ulale vizuri, usiote mandoto mabaya, usilale vibaya. Mwisho saa 12 anasema Sofia anataka sasa kutunyonga usiku na njaa.
No, unajua wewe jaribisha. Maybe ni kigumu lakini hata sikumbuki kama ugumu wake uko wapi. Kwa sababu nimezoea miaka mingi 10 na yani nimeshazoea kufanya hivyo.
Yani kweli. Mingi.
Najitahidi, of course naweza nikachelewa nikaenda kwenye maharusi, unajua unakuta.
Yani kwenye harusi saa 6.
Unajua harusi zetu siku hizi zilivyo. Ehe, unakula. Lakini pia saa nyingine nimejifunza kwamba naendaga kwenye harusi nimeshakula ikiwezekana. Kabisa.
Hii kwako hii ni nzuri.
Ili
Kwa kumbe wewe kuna wengine wakienda kwenye harusi wanatarajia yani kipengele muhimu ni cha chakula.
chakula, ehe. Kwa
Kumbe mwenzangu unatoka sasa nyumbani wewe umejishibia.
mara nyingi sana najitahidi nakula nikifika kwenye harusi hata saa 6. Kwa hiyo ikifika muda wa chakula nitaamka tu kwa heshima ile kuonekana ujala. Unajua tamaduni zetu za Kiafrika. Huwezi kwenda kwenye sehemu afu usile. Kwa hiyo nitakuwa nimeshakula lakini nitaenda tu nitapakua Kidogo kidogo nitagusa gusa and then basi.
Mboga mboga. MKE wa Janabi atakuwa na shida sana katika mambo ya kupika machakula, atakuwa na matatizo, yani vitu vingi, maana si kwa kwamba pilau zipo nini hazili.
Chakula.
Kwa hiyo akahisi kwamba kuna vitu vingi ambavyo utakuwa unapitia ugumu, kumbe hakuna tatizo lolote.
No, no, no. Unajua pia watu yeye anakula kila kitu, lakini anakula kwa kiasi. Nadhani hicho labda ndo watu hawamuelewi kwenye maelezo yake mengi.
Hamwe
Lakini ukitaka kusikiliza kwa umakini, anakula almost kila kitu. Lakini labda utoe mambo ya soda na sukari, hivyo ndo hagusi. Lakini vitu vingine anakula kila kitu, lakini kwa kiasi.
kwa kiasi.
Lakini pia kwa mfano kama mtoto wangu mimi ni vegetarian, lakini hamna mtu ambaye amemlazimisha hali nyama kabisa kwa miaka karibu 5 sasa hivi 6.
Ha?
Lakini so ni kitu ambacho ameamua tu yeye mwenyewe.
Ilikuwaje au ile alipomoa tu?
Sijui imetokea wapi, lakini hakuna mtu ambaye amemlazimisha usile au nini, no.
Na maana naye anakuwa akiwa kwenye afya kabisa, sababu naamini nyama nyekundu pia nayo ina shida zake kati.
Yeah. Wanasema ukila sana pia ina shida zake.
Okay. Mimi ningependa pia Sofia uwape, natamani hiyo taasisi yako ambayo umefungua watazamaji au zamani mtazamaji nina kifua
Pole. Pole.
na makampuni mengi yana matatizo ya afya ya akili wengi.
Ni kweli kabisa, yeah. Yeah, mimi tu napenda kama watu ambao wanapenda kupata huduma hizi, sisi tunajulikana kama Bloom Wellness Tanzania Limited, na tuna mitandao yetu ya kijamii ambayo iko kwa jina hilo hilo, Bloom Wellness Tanzania Limited. Ukiangalia pale kuna namba zetu za simu, unaweza ukaandika DM, ukapiga simu uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na kampuni yetu na huduma ambazo tunazitoa kwa makampuni pia.
Aha. Okay, na vipi kuhusiana na Dr. Plaza hapa, nini mnatoa? Kuna watu maalum au ni watu wote ambao wanaweza kuja kutibia?
Doctors, sisi ni clinic, ni polyclinic. Nikisema polyclinic ni kwamba tunafanya kazi na specialist mbalimbali.
Mbalimbali yake.
Kwa ukitaka kumuona daktari wa moyo, kisukari, and nerves, watoto,
Labda hata mifupa.
mifupa na kadhalika. Tunafanya kazi na specialist karibu 24 ambao wanakuja kwenye facility yetu. Lakini pia tuna GPs ambao wako hapa full time. Kwa kila siku tunakuwa tuna clinic tofauti. Kwa mfano leo Ijumaa kuna daktari wa moyo ambaye atakuwepo, kwa kuna watu ambao wamefanya appointment wanakuja. Kuna daktari wa ngozi ambaye yupo, kwa tuna wagonjwa ambao watakuja kupata huduma na kadhalika.
Huduma
Lakini pia tuna wale GPs kama nilivyokuambia kwenye magonjwa ya kawaida, tunataka kumuona daktari, labda una mafua, hujisikii vizuri, unataka kupima, ya tunafanya hivyo vyote.
wapo tu.
Kwa hiyo tuna clinics tofauti tofauti, siku tofauti tofauti pia. Kwa Jumatatu kuna kliniki zake, Jumanne kuna clinics zake, Jumatano kuna clinics zake mpaka kuendelea. Na tuko wazi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 3 usiku.
Aha. Sofia, wanawake wengi hivi sasa kila mtu anakuwa na nitaka kufungua duka, nifungue duka la fulani, duka la vipodozi, lakini wewe naona uko tofauti mpaka kufikiria kuwaweka watu awareness kuhusiana na hii afya ya akili. Ilikuwaje? Yaani nini ambacho kimekuhamasisha kufanya hivi?
Kama nilivyosema Imelda, mimi niko kwenye biashara hii ya afya. Sio afya ya akili, kwenye biashara tu ya hospitali kwa miaka 11 sasa hivi. Na nimekuwa nikifanya kazi na madaktari mbalimbali. Na niko hapo hospitali mimi yani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 niko hospitali. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana na hivi vitu kwa miaka hii yote. Lakini nikawa najaribu kujiuliza kwamba hii changamoto ya akili ni nini? Nikupe tu mfano. Kwa mfano nakumbuka kuna mtu alikuwa na mara ya kwanza ambayo ndio ilifanya ilinifikirisha. Sorry. Kuna mtu alikuja akawa ana kwenye Instagram. Kwanza nilikuwa napata sana maswali kwamba dada Sophie, mimi naitwa fulani na changamoto, natamani kujiua, nimekata tamaa. Yaani nikifungulia inbox yangu ina maswali ya aina hiyo na malalamiko ya aina hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nikipata yale maswali nasema hawa watu yani nikawa na wajudge, unajua na wahukumu kwamba hawa mtu unakataje tamaa. Lakini nikipata vile vitu, kuna siku nikawa nimekaa na daktari mmoja tu wetu hapa. Nikawa nikamwambia mbona daktari, mbona mimi napata hizi requests nyingi na watu wanajielezea sana, unakuta mtu anaandika Anaandika waraka mrefu sana. Ule waraka uliniumiza yani, afu uliniumiza afu nikaubeba. Kwa nikamfuata yule daktari. Akaniambia, Da Sophie, hili ni tatizo, kwani ufahamu? Nikamwambia kiukweli sifahamu, hebu nieleweshe. Kwa hiyo ile ilinifungua akili sana.
Okay.
Kwa hiyo yule binti alikuwa pia ni binti alikuwa ameolewa, alipata changamoto za ndoa, kwa akakata tamaa kabisa, akawa ametelekezwa na watoto, lakini akapata depression kabisa. Yaani kutaka kujiua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliamua tu, nilijitolea kumsaidia. Na kuanzia pale ndo nikagundua changamoto hii ipo kwetu wote, kwa wadogo na wakubwa, kwa wanawake, wanaume, wa kila aina. Kwa nikaanza kusoma zaidi, kufuatilia zaidi, kuongea na madaktari zaidi. Ukumbuke mimi sio mtaalamu wa mambo ya afya ya akili, lakini kwa sababu tunakaa na watu ambao wana huo utaalamu.
Yeah.
Kwa hiyo kikaniingia, nikaona sina budi kukifanyia kazi hichi kitu. Kwa hiyo hiyo ndio ili wazo lilipoanzia.
Aha.
Yeah.
Na baada ya kuanza kukifanyia, kukiingia kiundani na kuona kabisa kwamba nahitaji, umeona tatizo liko kwa kiasi gani?
Tatizo ni kubwa Imelda, ni kubwa kuliko unavyoelewa. Mimi kinachoniumiza ni kwamba sisi tunahukumu sana. Nimejifunza kutokuhukumu kabisa sasa hivi. Hata mtu awe na tabia mbaya aina gani, kuliko ni hukumu ni bora nimpishe. Lakini kwa sababu unajua sasa hivi napenda sana kumsaidia mtu, aidha kwa kumsikiliza. Kwanza unajua ukijua, ushaelewa hii changamoto, unajifunza kusikiliza watu. Unajua hatujui kusikiliza watu. Ukimsikiliza mtu ukamuelewa, afu ukajua kuna hii changamoto, inakuwa ni rahisi sana kumsaidia mtu.
Okay. Na najua inawezekana hakuna hospitali za moja kwa moja za hizi changamoto za afya ya akili. Labda unashauri nini? Kwa sababu kiukweli huwezi kuambia eti nakuja labda Dr. Plaza. Hapa kuna sekta kabisa ya mtu ambao watu wenye changamoto ya afya ya akili. Hii nini kifanyike?
No, hospitali zipo Imelda. Ni kwa sababu tu watu hatuna uelewa, hatuna ile awareness, hatuna elimu.
Yeah. Inawezekana watu hawajui sasa, natamani watu waelewe.
Yaani mimi naweza tu kusema kwamba kwa watu ambao labda hawana uwezo, yaani mtu akijiona na hiyo changamoto na hana uwezo wa kwenda kwenye hospitali ambazo ni private, aende Muhimbili. Pale kidogo bei ni nafuu ukilinganisha na hospitali ambazo huku ni private.
Private.
Lakini kwa watu ambao wanajiweza, mahospitali yapo, kuna wataalamu wengi sana tu. Kama sisi tunaye mtaalamu, tunao wataalamu Bloom Wellness Tanzania. Yeah, lakini pia kama wale wataalamu, kama mtu ana shida ambayo ni inahitaji zaidi ya hospitali, tunamhamishia tu kwenda Doctors Plaza kwa sababu kuna mtaalamu wa psychiatry. Kwa sababu unajua haya magonjwa yana stage. Kuna yule mgonjwa ambaye anakuja kusikilizwa tu, unasikilizwa, unapewa jinsi gani ya kukabili changamoto zako, labda stress, labda depression na vitu kama hivyo. Lakini ukifika kwenye level fulani ambayo ni depression, wale wanaanza kutumia madawa. Kwa wale unawasogeza Doctors Plaza, wanaenda kukutana na mtaalamu mwingine ambaye ni wa juu zaidi ya psychology. Kwa unakuta lazima wapewe dawa na vitu kama hivyo. Lakini pia changamoto hizi unajua zinapelekea watu wapate magonjwa mengine makubwa ya moyo na kadhalika.
Kwa nini?
Ni kwa sababu tu unajua ni ule mfumo wa kibinadamu, siwezi kuelezea zaidi kwa sababu mimi sio daktari. Lakini ningetamani pia ufanye labda interview na mtu ambaye ni daktari akakuelezea jinsi gani hizi stress ukiziendekeza au usipojua jinsi ya kuzikabili zinaweza kukupa magonjwa ya moyo kabisa.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri sana ukijitambua una tatizo hilo, ujue tatizo lako, ujue jinsi ya kujisaidia au utafute mtaalamu wa kusaidia tatizo lako.
Unajua Sofia, zamani tuseme kama watu bado hawajaanza kufunguka akili kwamba kuna tatizo la afya ya akili. Ilikuwa zamani mtu akasirika anavunja TV, anarusha rusha.
Hilo
Na hiyo nafikiri.
sio zamani mpaka sasa hivi, lakini ukiona mtu, yani ukiwa unajua kila kitu lazima kiwe na kiasi, wanasema. Ukiwa na furaha lazima iwe kiasi. Ukiwa na furaha ya zaidi pia ni changamoto. Ukiwa na hasira ambayo imepitiliza pia ni changamoto. Yaani wewe uwe na hasira afu mimi nichukue hii laptop nivunje pale chini, pia hiyo ni kuna shida kutokana na wataalamu.
Ni shida.
Yeah. Kwa hiyo ukiona mtu yote ambaye hana kiwango kwenye furaha na kwenye huzuni, hiyo pia ni changamoto ya afya ya akili.
Na mimi natamani kwamba watu wanatusikia hapa tunachokiongea, na inawezekana kuna watu wenye tatizo na watu wengi majumbani tupo watu, yaani hivyo kama walivyosema, wengi tuna matatizo kama hayo. Wanatamani kuona wewe. Unajua kuna mwingine anahisi, mwingine anaona kwamba nikiongea na Sofia nitapona. Hii tu inakuwaje?
Unatamani kuniona mimi?
Kuniona sio shida, lakini uzuri labda mimi nitaweza kukusaidia kukupitisha wapi ili uweze kumuona mtaalamu, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kukusaidia changamoto yako, lakini kwa sababu tuna na uwezo wa kujua kabisa ile ni changamoto, kwa sababu tu nimekaa na madaktari, lakini pia nimesoma sana, nafahamu kwamba okay, huyu mtu atakuwa na changamoto hii, labda inabidi amuone mtaalamu huyu.
Changamoto.
Kwa hiyo mimi niko tayari kwa mtu ambaye labda ana shida hiyo, anataka kuniona, kuongea na mimi, nitampa sikio langu bila shida kabisa.
Na kwa kumalizia Sofia, nilikuwa nataka kujua kwa sababu najua sio daktari lakini umeshapata vitu vingi. Kwa nini kwenye watu wengi wenye changamoto za afya ya akili mwisho wao huwaga ni kifo?
Sidhani kama mwisho wao ni kifo. Inakuwa ni kifo kama pale mtu hapati, kwanza labda hajapata msaada au amepata msaada afu hapati yale masharti. Lazima, kwa sababu unajua kuna hizo levels za hizi athari za afya ya akili. Ile wanaita suicidal, nimesahau watu wengine. Kwa kuna watu ambao wanatamani kujiua. Unajua hata mtu ambaye anatamani kujiua au ukijiua, pia unakuwa ni una changamoto ya afya ya akili.
Yeah, ni kweli.
Lakini mtu ambaye hana changamoto ya afya ya akili huwezi kuwaza kujiua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba sio lazima mtu mwenye afya ya akili ajiue. Atajiua kama pale tu hana uelewa au amepata uelewa na ameamua kutokufuata masharti.
Aha. Ndio hicho, kwa sababu najua watu wengi unakuta kumbe wana hizo changamoto, unakuta muda mrefu ndio mwisho anaenda gorofani anajitupa, mwingine anajitupa kwenye maji, na maana unakuta tatizo lile limezidi kikomo, kimefika mwisho.
Kabisa.
Na hasa pia kwenye family kutomuelewa mtu.
Na unajua kwa sababu gani familia hatuwaelewi watu? Kwa sababu hatuna uelewa, hatuna elimu. Yaani mimi natamani hii elimu ifike kwa kila mtu. Yaani ukishamfahamu mtu, kwanza tutawasaidia watu, lakini sio kuhukumu. Sasa unajua mtu mwenye changamoto ya akili una deal naye, wewe huna elimu, yeye hana elimu, wewe kazi yako kumhukumu tu. Kwa hiyo tunazidi kumuumiza. Kwa hiyo mimi natamani sana ili tuweze kusaidia watu tujifunze hii changamoto ya afya ya akili, tupate uelewa. Na ukiona mtu tu ana hiyo changamoto ni vizuri umsaidie. Unamsaidiaje? Ni kwa kumsikiliza, lakini pia kumshauri labda. Of course ni ngumu kwa watu wenye afya ya akili pia kumwambia kwamba ukamuone huyo mtu. Lakini labda utafute mtu mtaalamu ambaye anafahamu jinsi ya kumsaidia yule mtu ili aweze kwenda kumsaidia.
Okay.
Yeah.
Basi nafikiri kwa hivyo watu wengi watakuwa wamepata idea na naamini kama majumbani kuna watu, kuna viashiria vya watu wanavifanya. Unajua sasa huyu hapa ako labda siku moja tuna
Kabisa. Yaani tunaumwa Imelda. Mimi na sasa hivi naogopa kusema kwamba yani watu wanaumwa, yani tunaumwa wengi wetu.
wanaumwa.
Kwa hiyo ni vizuri sana kujiangalia, kujua afya zetu, kujitunza, na pia tusikubali matatizo tukayabeba jamani.
Yeah.
Maana matatizo yapo.
Yapo kweli.
Kwa sababu wanasema usipokuwa na matatizo labda wewe umekufa. Lakini matatizo tuyapokee, tuyakabili, tuyaache.
Yeah.
Lakini kama huna uwezo nalo basi uliache tu, litapita yani.
Lipita.
Sio unaliweka kifuani, unalala nalo, unalishonea yani.
No.
Mwisho wake unapata msongo wa mawazo, depression, una
Yeah, ni kweli. Okay, nafikiri Sofia hapo watu wameshakuelewa na nachokiamini kwamba waliweza kuelewa na wakajua kwamba kuhusiana na mambo afya yake watakuwa wameshapata na wameelewa, wamepata changamoto, lakini pia watakuwa wamekuelewa kidogo huko ulipotoka mpaka ulipofika, lakini pia watakuwa wamekuelewa kuhusiana na hiyo kampuni ambayo sasa hivi mnaweka watu awareness kuhusiana na mambo ya afya ya akili. Mimi naomba nikushukuru sana na nilikuwa na wakati mzuri kiukweli, sababu ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye interview na nashukuru tumekutana na hili limemalizika.
Asante Imelda, lakini pia nakusihi wewe uongee na Mheshimiwa Shigongo tuweze kuja kuwapatia hii huduma.
Hilo limeisha.
Yeah. Yeah, tena unajua katika watu ambao wanaathirika sana na hili jambo la afya ya akili, I think waandishi wa habari kwenye media, mapolisi, madaktari wenyewe wako kwenye hatarishi.
Media.
Kwa hiyo nadhani inabidi
Hili limeisha. Hili limeisha. Hili kabisa limeisha na kabisa ni muhimu kabisa mje.
kabisa ya.
Na mimi naomba nikushukuru sana Sofia na asante sana.
Asante.
Namo mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri niliwaeleza kwamba kuna vitu vizuri ambavyo mtaenda kuvisikia, mtavijua. Kuna wengine mlikuwa mna maswali yenu fulani fulani mnataka kujiuliza, kidogo amewapatia hayo maswali, amejibu na mengine ameyazungumza. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mayunga, na hizi ni exclusive za Imelda Mtema. Kila siku hapa Global TV unapata kitu exclusive. Kama leo hujaenjoy bwana, umefurahi, umemjua Sofia Byanaku ni nani. Kama ulikuwa unamuona, kama ulikuwa unavutiwa naye kwenye mitandao ya kijamii, basi Ni yeye ameweza kueleza kwa ufupi, hasa kwa sababu hatuwezi kueleza kila kitu cha mtu ni kirefu. Kwa hiyo kwa ufupi, lakini naamini utakuwa umepata majibu yako yote. Mimi naomba nikushukuru, endelea kutazama Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.